Akiyakagua madawati hayo ikiwa ni mchango wa wadau mbalimbali, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman amesema hatua hiyo ni miongoni mwa juhudi za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein za kuhakikisha tatizo la uhaba wa madawati kwa wanafunzi linakamilika. Mheshimiwa Haruna amezitaka skuli zitakazobahatika kupata madawati hayo kuandaa kamati za kusimamia utunzaji ili aweze kudumu kwa muda mrefu.
Kamati za skuli zisimamie juu ya jambo hili, kwa sababu haya ni mambo ambayo yamechukua miaka mingi sana kupatikana. Leo rais wetu kafanya jitihada, alhamdulillah imepatikana, jitihada imefanyika na vifaa vimepatikana, tuvitunzeni.
Mkurugenzi idara ya sera na mipango kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, ndugu Khalid Masudi Waziri, amesema madawati hayo ya awamu ya kwanza yameletwa kontena 9, ambapo awamu ya pili yanatarajiwa kuletwa kontena 13 na yalitarajiwa kufika hivi karibuni, lakini kuchelewa kutokana na mlipuko wa janga la maradhi ya korona iliyoikumba dunia.
Haya madawati yatakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 13,635. Hii ni awamu ya mwanzo. Makontena yote yalikuwepo ni 23. 9 yamefika. Kwa Unguja tutagawa seti 2670 katika yaliokuwepo, na kwa Pemba tutagawa seti 1875.
Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi ameielezea kazi iliyofanywa na kamati hiyo kuwa ni ya kizalendo na imefanywa kwa wakati mwafaka, hatua itakayochangia kasi ya ukuaji wa sekta ya elimu nchini.
Najua tayari unazo taarifa za kutosha juu ya umahiri wake juu ya madawati haya, ambapo ni adimu mara hii kwa sababu kila dawati utaweza kukaa watoto watatu kwa pamoja, na ina sehemu pia kuhifadhi vitabu vao. Kwa hiyo kwa furaha kabisa leo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali na sisi wenyewe wafanyakazi na walimu wetu wote, nichukue nafasi hii kukushukuru.
Nikiripoti Hadia Kombo, ZBC.